Kwa nini nifunge? Lakini kuna watu wanaacha masiku haya yote mpaka ile siku ya Arafa ndio wanafunga. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Hapa tuna vitu viwili kwenye sheria. Sisi huwa hatufanyi kitu kwenye dini yetu bila kuwa hicho kitu kuwa na ushahidi wa kuruhusiwa, ima kutoka kwenye Qur'ani ama kutoka kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na ushahidi.
Na hizi ruhusa zina vigawanyiko vyake, lakini vigawanyiko viwili vikubwa, kuna ruhusa ya jumla alafu kuna ruhusa maalum. Sawa? Ukiangalia ndani ya siku hizi siku 10 kuna ruhusa ya jumla kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba amali njema itakayofanyika ndani ya siku 10 hizi inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali njema itakayofanywa katika siku nyingine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake Mtume ametaja amali njema. Kwa hiyo amali njema yoyote ile utakayoifanya ndani ya siku 10 hizi inakubalika. Kwa msingi huu wanaochuoni, baadhi ya wanaochuoni wanaona kwamba mtu anaweza akazifunga hizi siku 10 hizi kwa maana ya 9, kwa sababu ya 10 ni Idi, akafunga kuanzia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 9 Dhulhijja, na akawa anaitekeleza ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kufanya amali njema ndani ya siku 10 hizi zina ubora na zinapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya 10. Mpaka tarehe 9. Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni ya ujumla. Kwa hiyo kuna kutoa sadaka, kuna kuunga udugu, kuna kuwatendea wema wazazi wawili, kuna kuwatendea wema watoto wako, kuna kumtendea wema mkeo, kuna kumtendea wema mumeo. Kila amali njema unatakiwa kuipa pia kuifanya ndani ya siku hizi ili upate malipo ziada. Kwa hiyo hapa hapakufungwa amali maalum. Halafu kuna ruhusa ya maalum, imekuja hadithi ya moja kwa moja kuhusiana na siku ya Arafa.
Ya Arafa.
Kwa hiyo unafunga hizi siku 9 ambayo ni pamoja na Arafa, lakini Arafa inasisitizwa zaidi kwa sababu kuna maelekezo maalum yanayohusu siku ya Arafa.
Maalum yalitoka.